Kaa naye mbali.
Yaani kwa kweli mmejitahidi kimaisha. Mmejitahidi. Kuna watu wanaishi bwana.
Ndio baba.
Maisha mnayo vizuri tu.
Tunamshukuru Mungu anasaidia.
Sasa hii ndiyo hali ambayo tulikuwa tunaitaka. Tunataka upendo.
Kabisa.
Muishi kwa upendo.
Ndio kabisa.
Sio kila siku ngumi, magomvi, magomvi, nyumba yenu mpaka kuja kuwatembelea tunashindwa. Sasa hivi raha bwana.
Kabisa.
Mtu unakuja kwa mtoto wako wa kike any time unajisikia raha, pana amani, pana furaha. Kwa bwana nikupongeze, nimejionea mimi mwenyewe unampenda mwanangu na umepoa.
Asante sana mzee wangu.
My sweetheart. Amebadilika kabisa, huwezi kuamini. Hakuna chochote sasa hivi, yani amenyooka. Na amesema ananifungulia duka. Bwana atanifungulia bwana, amenyooka simekwambia. Atanifungulia duka la vijola na nimemwambia kabisa napenda mambo ya saluni saluni, ameniambia ataniwekea humo na madraya na manini na manini. Sasa hivi shoga yako na mimi nitakuwa mwanamke mjasiriamali, nitakuwa mwanamke mchakarikaji.
Asante sana mzee wangu. Asante kabisa, hapa ni nyumbani kwako, jisikie kama uko kwako mzee wangu.
Mashallah.
Ehe. Sasa mzee,
Mimi usinisindikize, wewe ishi hapa hapa tu kwa sababu ushanipa nauli hapa. Pikipiki nitakutana nayo tu barabarani baba, kwa nini nikuchoshe?
bana mzee, hapana bana. Naomba nikusindikize mzee wangu.
Ah, acha bana.
Itakuwa sawa. Yaani kikwetu itakuwa sawa adabu nzuri. Yaani baba mkwe kaja kwako afu mwache aende kama nani?
Acha bana, acha. Yaani acha tu ishi hapa hapa tu kwa sababu hapo mbele nitakutana nazo tu pikipiki bana.
Kwa hiyo mzee utafika salama kweli?
Nafika.
Unapajua maana umepita kona kona nyingi?
Haina fika, haina shida.
Kweli?
Kikubwa nauli tu bana. Nauli ninayo wewe, pressure yako ya nini itulia.
Haya.
Bamkwe.
Baba.
Baba, asante bana.
We mzee ufike salama bana huko.
Haya.
Angalia bana mzee kwa sia kapua maana hapo kona kwa makini.
Haina shida bamkwe. Oh, bamkwe kaa yuko sawa. Kichwa yake iko sawa kabisa. Kuna muda unamleta kama anataka kutulia, ukimtazama vizuri hataki kutulia. Hapa mwanangu anasukuma sukuma siku tu, akitokea tajiri naokota mapema tu.
Kipenzi, wote tutaenda kuchakalika huko babani, sitokuwa tena mama wa nyumbani, unajua eh? Haya.
Nini?
Anko,
Nini tena, mbona mbio mbio?
kuna shida anko.
Una shida gani na kuleta mbio namna hiyo?
Anko, kuna tatizo kule, dada na shemeji wamekunywa sumu, wamefariki.
Wapi? Sumu amefariki? Bana wewe acha kunitania bana.
Kweli kweli anko, haki ya Mungu, haki ya Mungu anko.
Hakuna bana.
Nyumbani kule anko.
Nimetoka sasa hivi kule unaambia binti yangu amefariki.
Anko, mimi sikutania, haki ya Mungu, twende tufanye haraka anko.
Ah, jamani.
Funga mlango anko, fanya haraka. Wewe mlango.
Twende huko haraka.
Hao. Mkituo kidogo cha polisi hapo. Mimi ni mjumbe mshamba wa mtaa wa Chakenge. Sasa kiongozi, hapa tumekuta miili miwili haipumui, maana yake wamekufa. Chanzo kinavyosemekana kama wivu wa mapenzi tu. Kwa hiyo wameamua wenyewe kuwekeana sumu. Wamewekeana sumu katika chakula hapa, tumekiona hapa ni chipsi, wameuana na chipsi zipo hapa, kiepe cha maana tu. Hata hamna aliyegusa hapa. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu.
Jamani. Mimi ni baba mzazi wa mwanamke hapa. Ni yupi mwanaume ni yupi?
Mwanamume huyu hapo, mwanamke huyu hapo.
Mwanangu bado anapumua eh?
Anapumua vipi wakati kishafunika hawa?
Amekufa hadi mwanangu.
Hata ukisikia mtu apumui huyo atakuwa amefanyaje? Ashakufa huyo.
Jamani, sababu ni nini?
Chips.
Chipsi. Zina nini chipsi?
Zina sumu.
Zina sumu hizo.
Hizi.
Chips ndo zimewaua hizo.
Hebu mdoko.
Wewe.
Kufa hapa sasa hivi hiyo sumu.
Au kama unataka kula si tutoke kidogo. Tuepushe ushahidi hapa.
Hapana mjomba, ukitoka tu maiti zinakuwa hizi tatu.
Bandu.
Mjomba sasa usilie mjomba.
Ai.
Taratibu taratibu.
Mjomba tulia mjomba, usilie sasa mjomba, tulia. Tulia mjomba. Mjomba nyamaza sasa.
Yaani mwanangu kafa kwa utamu wa chipsi tu.
Umeona amechukua.
Mjomba tulia mjomba, usilie sasa mjomba. Basi sasa mjomba, basi.
Chipsi zimeniulia mwanangu jamani.